Mungu ametupa tuweze kuyasikia maneno yake ya uzima. Na andiko letu ambalo linatupeleka kwenda kujifunza kutoka kwenye kitabu kile cha Yohana sura yake ya 3. Andiko hili nalipenda sana, maana hili ni agizo ambalo Yohana alikuwa anazungumza, tukianzia mstari ule wa 14. Mstari wa 14 anasema kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kila mtu anayemwamini awe na uzima katika yeye. Mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 21, twende haraka sana. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 21 tunakwenda kusoma. Mwenye Biblia fungue, sijawaelewa. Mbona sioni Biblia zenu? Fungueni kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 21. Nilitegemea mtakuwa mmeshafika, lakini bado. Soma kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 na mstari ule wa 21. Karibu msomaji.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 21, neno la Mungu linasema, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye,
Kama kweli ilivyo katika Yesu.
Kama kweli ilivyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuzungumze juu ya maisha katika yeye au kuishi kweli katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize ninapozungumza juu ya maisha katika yeye. Nini maana ya maisha katika yeye? Mtu yeyote aliyemwamini Kristo, kama tulivyosoma pale mwanzo kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika yeye Kristo ndani yake kuna uzima wa maisha ya mwanadamu atakayeishi milele pamoja na Kristo. Lakini katika yeye kuna mwanzo mpya au matengenezo mapya kwa maisha ya mwanadamu aliyepotea katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika yeye tunapata njia ya kwanza, kuna matengenezo. Mtu anapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari anapata kitu kinaitwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imekomea hapo. Mstari ule wa 17 anasema Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Siku moja nikasema tunapozungumza katika yeye, hatuokolewi kwa sababu tuna pesa nyingi, hatuokolewi kwa sababu tuna magari, hatuokolewi kwa sababu sisi ni mahesa sana. Hapana, maandiko yanasema katika yeye kuna ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Katika yeye kuna uzima wa milele ambao uzima huo ni Yesu Kristo mwenyewe. Maandiko yanasema yeye ni yote katika yote. Kwa ukiwa katika Kristo umefanyika kiumbe kipya, ya kale yanapita, yanakuja mapya, ambayo mapya hayo yapo katika yeye. Katika yeye Yesu Kristo utamwona Mungu wa mbinguni, kwa sababu huwezi kumjua Mungu kama haujaingia katika yeye. Katika yeye kuna utakaso, katika yeye kuna ondoleo la dhambi, katika yeye mtu anahesabiwa haki, katika yeye hata kama ni mgonjwa anapokea uzima, maana uzima uko katika yeye. Anaitwa Yesu Kristo. Sikiliza, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ndio wale walioaminio jina lake. Ukiliamini jina la Yesu Kristo unaingia katika yeye na unao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana dini nyingi sana ambazo ndani yake hazina uzima. Mwingine utamkuta anajidai, anasema mimi nina dini yangu kubwa. Ni sawa, dini yako ni kubwa, lakini swali ujiulize, katika yeye unaishi kweli? Je, maisha unayoishi yanamfanania Kristo? Je, maisha unayotembea yanamfanania Kristo? Je, unafanana na yeye ambaye uko ndani yake? Sikiliza, kuitwa Mkristo, unaweza kuwa Mkristo lakini usio wa Kristo. Maana walio wa Kristo waligeuzwa katika yeye, walikuwa ni wadangaji katika yeye wakageuzwa, walikuwa ni walevi katika yeye wakageuzwa, walikuwa ni mateja katika yeye wakageuzwa, walikuwa ni wezi katika yeye wakageuzwa. Hao ndio wale ambao wanaitwa Wakristo, Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Wakristo wengi na majina makubwa. Tuna Wakristo wengine wanaitwa kina Yohana, wengine wanaitwa kina Zakaria, wengine wanaitwa kina Shadrach, Meshach, kina Abednego, lakini ukiwaangalia bado hawajaishi katika yeye. Maandiko anasema ulimwengu uokolewe katika yeye. Sikiliza, dawa ya kupatia ulimwengu uweze kupata amani. Ulimwengu hautapata amani kwa sababu ya Umoja wa Mataifa amekaa. Ulimwengu utapata amani kwa sababu mfalme wa amani akizaliwa ndani ya wafalme wa dunia, amani inaingia. Sikiliza, ni mpaka azaliwe mfalme wa amani anaitwa Baba wa utukufu. Akiingia akizaliwa Tanzania, Watanzania wakamjua Kristo, amani itaingia kwa Watanzania, maana wataishi maisha ya kweli katika yeye. Maana katika yeye wizi utapotea, maana katika yeye mafisadi watapotea. Katika yeye, sikiliza nikwambie, hakutakuwa na wezi tena. Katika yeye hakutakuwa na nyumba ndogo. Katika yeye hakutakuwa na wadangaji tena. Katika yeye hakutakuwa na vidumu. Maana katika yeye tunapata ondoleo la dhambi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wacha nitangazie ulimwengu jioni ya leo. Maandiko anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sikiliza, ulimwengu ulipendwa ni kwa sababu moja tu, uokolewe katika yeye. Sikiliza nikwambie, hata kama Umoja wa Mataifa utakao kitafuta amani, amani haitapatikana kwa sababu amekaa. Amani itapatikana kwa sababu Yesu Kristo akiingia kwenye maisha yao. Biblia inasema, tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Mtu akifanyika kiumbe kipya, tabia ya zamani inaondoka. Mtu akikaa katika yeye, tabia ya zamani inafutwa. Mtu akiishi katika yeye, zile tabia za asili zinaondolewa. Mtu akiishi katika yeye, tabia za koo zinaondolewa, kwa sababu Yesu ni yote katika yote. Ndipo maandiko anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutia nguvu. Sikiliza, katika yeye anayotutia nguvu hatuwezi tukaenda kudanga, maana tunaye anayetutia nguvu. Sikiliza nikwambie, katika yeye hatuwezi tukaenda kuvunja maduka ya watu. Sikia nikwambie, katika yeye hatuwezi kurogwa na wachawi tukarogeka. Sikiliza nikwambie, katika yeye, yeye alishinda kifo, kaburi na mauti. Yeye alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Sikiliza, aliyedhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi anaitwa Yesu Kristo, mtenda miujiza. Yeye alidhihirishwa kuvunja uchawi, yeye alidhihirishwa kuvunja ulozi. Katika yeye ulozi unalipiwa. Na jioni ya leo acha nitangaze, iko habari njema kwa ajili yako. Yawezekana walitabiri maisha yako, lakini ukiingia katika yeye, oh, hautapatikana tena. Sema amen.